In drug abuse in the country. We cross there live now to listen in on the governor's remarks.
Empowering Lives tumeweza kujifunza mambo mengi, na mimi nashukuru sana nilipoambiwa siku ya leo kuna wamama ambao wangependa kutembea, nikasema kwa sababu hii ni project ambayo nilianzisha, lazima pia nilikuwa na wasiwasi kidogo, labda wanakuja kusema sisi tumechoka tunarudi, lakini nimefurahi kwa sababu wamekuja kutuashua kwamba wanaendelea vizuri na wangependa pia wale ambao wameacha ama wale bado wanatengeneza pombe waweze kusaidiwa ili waweze kubadilika. Kwa hivyo kama county nafikiri from 2008 2013 tumekuwa tukiona vile tunaweza shirikiana. Na mimi nakumbuka wakati nilisema napigana na pombe, pia mimi nilipigwa vita ile kali. Sometimes in social media watu walikuwa wanasema when other counties wanajenga barabara, wanafanya maendeleo, governor wa Elgeyo Marakwet anaotea tu mambo ya pombe. But I'm sure if they are here today to see the testimonies kutoka wale wa mama, because development cannot happen when people are still engaging in drinking na kunywa pombe from morning to evening. We also want to appreciate NACADA kwa sababu walitusaidia, walikuja kusimama na sisi na pia County Assembly kwa kuweka ile sheria ambayo ilitusaidia kwa mambo ya kukabiliana na pombe, na tutaendelea kushirikiana nao. Vile mumesikia, there is already a rehabilitation center which was built by NACADA. Tungependa sana ifunguliwe. And one thing ambayo tumejifunza leo ni kwamba we might have labda tumeweza kuongea na wale wamama wanatengeneza, lakini hatujui wale walikuwa wanakunywa walienda wapi. And the risk which is there is that waliwacha ile ya wamama kutengeneza nyumbani, wamekuja kunywa ile mbaya zaidi kwa zile zenye zina, nasikia kuna pombe inatoka Uganda inaletwa hapa inamaliza watu wetu. So I think our next approach is to see how we can also work with the addicts so that wasaidiwe kuacha pombe na waweze kuendelea. And you've seen that the team from Empowering Life International wako na watu ambao wanaelewa hiyo laini vizuri, so tutaendelea kusaidiana nao ili kuhakikisha kwamba mambo ya kuangalia wale ambao wanakunywa pombe washughulikiwe, wawache na waendelee na maisha. Kwa hivyo kama county nataka kusema in this second term we want to take our county to the next level in terms of development. And development can only be achieved when we have a sober nation or a sober county where everybody from morning mpaka evening wakiamuka wanaamuka kufanya kazi. And there are so many opportunities in Elgeyo Marakwet. Iko opportunities mingi, ikiwa ni mambo ya kilimo, mambo ya utalii. We are also trying to promote tourism in Elgeyo Marakwet, and bila kuwa na watu wale wanakaribisha wazungu. You've heard from the testimonies ya hawa mama kwamba wazungu wametembelea mpaka nyumbani.
Well, that is the Elgeyo Marakwet Governor Alex Tolgos just giving a brief indicating that his